Yes, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kibongobongo na wanaendelea kuweka rekodi tofauti ni pamoja na msanii Rayvanny ambaye anaendelea kuitikisa tasnia ya muziki kwa mafanikio yake makubwa zaidi ambayo yanaendelea kutokea hivi sasa kutokana na namna ambavyo anafanya muziki wake akichanganya pamoja na rekodi za kimataifa na zile za nyumbani, yani za kibongobongo ambazo zinaendelea kutokea kwa upande wake Rayvanny. Orodha yake ni ndefu sana ya mafanikio ambayo inaendelea kuthibitisha kuwa yeye ni mmoja ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa barani Afrika. Na Rayvanny ameweka alama ya kudumu kwenye tasnia ya muziki lakini pia muziki wa dunia kwa kuwa msanii wa kwanza na pekee kutoka Tanzania kushinda tuzo ya BET ambayo aliweza kuipata katika kipengele cha Best International Act Viewers Choice, chaguo la wasikilizaji, si ndio bana? Yes, au watazamaji tunaweza kusema hivyo. Ubora wake pia umethibitishwa na nafasi zake za juu kwenye chati ambazo huwa anakaa Rayvanny, ambapo ameshika nambari 1 kwenye Global Trending na Billboard huko Mexico, lakini pia ushawishi wake wa kimataifa ambao unaonekana pia kwenye majukwaa mbalimbali makubwa ya muziki ambayo amekuwa akienda kuwakilisha akiwa anawakilisha taifa la Tanzania, ikiwemo CHAN ambapo aliweza kufanya performance kali sana, lakini pia Coca-Cola Arena kule Dubai alishawahi kufanya show moja ambayo ilikuwa ni nzuri sana, lakini pia Accor Arena Paris nchini Ufaransa, Rayvanny pia alishawahi kutumbuiza huko na kukiwakilisha kupitia bendera ya taifa la Tanzania, si ndio bana? Lakini pia mbali na mafanikio ya kimataifa, Rayvanny ameonyesha uwezo wake mkubwa nchini Tanzania. Kwa mujibu wa maelezo yake, yeye ndiye msanii wa kwanza kuandika nyimbo nyingi za wasanii wengine zilizovuma zaidi. Kumbuke hapa nyuma kulikuwa na tetesi mbalimbali, lakini pia maneno mengi yalizuka juu ya masuala ya kuandikiana nyimbo, migogoro kati ya Diamond lakini pia Mbosso Khan kuhusiana na masuala ya kuandikiana nyimbo. Rayvanny anathibitisha kuwa yeye ndiye mnoma zaidi kwenye swala zima la kuandika nyimbo kwa ajili ya wasanii wengine na zikapaa zaidi. Akionyesha kipaji chake cha uandishi, pia amevunja rekodi kwenye majukwaa ya kidijitali, majukwaa kama vile Spotify, Apple Music, Audiomack na majukwaa mengine kama vile YouTube, akiwa msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji zaidi ya milioni 104 YouTube Music na kufikisha Reels zaidi ya 800,000 kwenye Instagram. Rekodi hizi zinaonyesha jinsi gani anavyoendelea kuwa mstari wa mbele katika wasanii wa Tanzania wanaotajwa zaidi kwenye majukwaa ya kimataifa. Huyo ni Rayvanny. Rayvanny kwa hivi sasa anatamba na ngoma yake ya Oma Matetema ambayo hivi sasa version iliyotoka amemshirikisha wasanii kama vile Shreya Ghoshal, lakini pia Nora Fatehi pamoja na Vishal Mishra. Yes, hawa ni wasanii ambao wengine wanawakilisha pande za India. Ameweza kuvuka mabara na kufika hadi kule Asia, si ndio bana? Huyo ni Rayvanny. Mimi naitwa Aisan. Una maoni gani kuhusiana na rekodi hizi ambazo zinawekwa na msanii Rayvanny katika level za kimataifa zaidi? Dondosha comment yako hapo chini, tuachie ujumbe wako, lakini pia usahau kushare, kucomment pamoja na kulike.